Niombe tutulie tuombe. Labda kabla ya kuomba nijitambulishe kwa jina. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali hapa tulipo. Naitwa Mchungaji Lucas Ruvanga. Nawakaribisheni sana. Mheshimiwa Mpina, nawakaribisha sana. Najua tumeongea kwa simu mara nyingi, hata usiku tumeongea. Naamini baada ya hapa tutakutana na kanisa kidogo kwa mazungumzo. Basi tuombe. Na Mungu wetu mfalme wa mbingu na nchi, zama kusanyiko lote limekusanyika hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tumekusanyika hapa ili kukutana na kiongozi tuliyempenda na tukamchagua ili atuwakilishe katika serikali. Mimi naamini kwamba Mheshimiwa Mpina kwa mbunge si kwa wala si kwa bahati. Akiwa tumboni mwa mama yake, Mungu alimkusudia majira kama haya atasimama na kuwawakilisha wananchi katika jimbo hili. Kwa hiyo hayupo kwa bahati mbaya, yupo kwa kusudi lako. Sisi kama wananchi tunaendelea kumwombea mibaraka ikapate kusimama juu yake. Tunajua moja kati ambayo alimkusudia aseme kweli yako. Mara nyingi tumekuwa tukitazama katika mitandao, kwenye YouTube na mitandao mbalimbali, anaposimama akisema kweli yako, lakini pia akikutana vipingamizi vingi. Baba, tunamweka mikononi mwako. Baba, ukasimame pamoja naye, na kila anayeinuka juu yake, basi Mungu akainuke juu yako. Tunamwombea mibaraka ya pekee. Mungu ukamfunike kwa mbawa zako, na wingu la utukufu wako likapate kusimama naye mbele na nyuma, anakokwenda na kila pande. Bwana, mkono wako ukawe pamoja naye. Tunamwombea hekima na maarifa vitokavyo juu vikasimame juu yake. Baba, umpe ukubali machoni pako na umpe ukubali machoni pa watu wako. Na Mungu anaposimama leo, Bwana usimame pamoja naye. Wananchi wote wanatamani wasikie maneno ya hekima kutoka kinywani mwake. Kwa hiyo Mungu anaposimama, Bwana ukamtumie kama chombo, maneno yatokayo kinywani mwake ya maneno ya faraja kwa wananchi hawa. Tunaomba kutano zima hili, Bwana ulifunike kwa damu yako. Naomba hayo nikiamini tukatenda, niwaombe wote tuseme amina.
Haya, asante, asante mchungaji. Sasa naomba nimwalike mwenyekiti wa kijiji kwa ajili ya kutufungulia rasmi tuanze mkutano wetu. Mwenyekiti wa kijiji, karibu.
Tumethubutu na tumeweza. Tumethubutu na tumeweza. Tunazidi kujenga taifa.
Asante studio, asante.
Wananchi oye! Wangapi mnafurahishwa na ujio wa mheshimiwa wetu Mpina? Munyoshe mikono. Haya, pungeni mikono kwa hivi.